Kikubwa tunaomba mashabiki wa mpira na wana Simba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kutusapoti, waweze kutupa nguvu kama tulivyozoea siku zote katika aina ya michezo kama hii ya kimataifa. Kwa mashabiki wetu wanakuja kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kwa hiyo tunaomba aje watushangilie na sisi tutaenda kuwakilisha vizuri, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu na tutaweza kufanya vizuri, tunaamini hivyo.
They are going to face the good team, Raja Casablanca, tomorrow, but all they need is to win the game. Questions to John Bocco, captain?
Ya, Bocco, tunajua mechi ya kwanza mlipoteza ugenini, sasa mko nyumbani, atmosphere ya Mkapa kwenye mechi za kimataifa kwa tangu 2017 huwa ni kubwa na huwa mnashinda game za kimataifa. Kesho mmejipanga vipi kutumia advantage ya dimba la nyumbani kupata alama tatu?
Kama nilivyosema, kwa mchezo wa kesho tuna uhitaji mkubwa sana wa pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tumeshafanya maandalizi yetu kwa maana ya mazoezi. Tunaamini kwa mazoezi tuliyofanya, kwa mbinu za mwalimu wetu atazotupa hapo kesho katika mchezo, naamini tutaweza kwenda kufanya vizuri, lakini tunaheshimu sana wapinzani wetu, tunaamini timu nzuri na tunaamini wataenda kutupa upinzani. Haitakuwa rahisi, lakini tuna imani sisi kama wachezaji, kama timu tutaweza kufanya vizuri.
Another question? Yeah.
Hongera kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka bonus katika iwapo mkipata magoli. Nyie kama wachezaji mmeichukuliaje kauli hii na inawapa motisha gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza ni kitu cha kipekee sana kwa sisi wachezaji na mpira wetu, kwa mkuu wa nchi, rais wetu, mama yetu, kuwa anaonyesha kwa kiasi gani kuwa anasapoti vijana wake, anasapoti michezo katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru na kitu cha kumpongeza sana. Lakini kikubwa sisi tunachukulia kama motisha kuwa tunatakiwa tupambane, kuwa tunaona kweli kuwa uhitaji sio wa Simba kama Simba, bali uhitaji upo kwa nchi kwa ujumla. Kwa sisi sasa hivi ni mabalozi, tunawakilisha Simba lakini tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini hatutamwangusha, tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho.
Two last questions concerning the Champions League match, Simba Sports Club versus Raja Casablanca. Yes?
Yes, house. Hongera kwa maandalizi.
Asante.
Lakini mwalimu amezungumzia miongoni mwa kitu ambacho mlifanikiwa kwenye mechi iliyopita, hasa kwenye second half. Mlitengeneza nafasi nyingi, pengine mlideserve hata kupata sare. Lakini wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye ule mstari wa mbele. Kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita in terms kwenye mchezo ambao tutaenda kucheza kesho. Preparation, maandalizi kwenye hilo, na hasa nyinyi wachezaji wakubwa wenye experience kama ambavyo amesema.
Kama nilivyosema, kwa maandalizi tushamaliza. Kuwa kuna mazuri tulifanya katika mchezo uliopita na makosa tulifanya. Kwa hiyo kikubwa tulivyorudi mazoezini tulikuwa tunajaribu kuboresha yale mazuri na kuweza kurekebisha yale makosa tuliyofanya. Kwa hiyo kikubwa tumeshamaliza mazoezi yetu na tumefanya maandalizi mazuri. Tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kufanya vizuri. Tutawakilisha Tanzania kwa ujumla vizuri.
One last question. One last question. Yes.
Bocco, mchezo uliopita dhidi ya Horoya mliruhusu goli kwa set pieces, na hii ilitokana na kukosa umakini kwenye kuzuia mipira. Mnakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wao wanaonekana wana vimo vikubwa kulinganisha na ninyi. Kama wachezaji mmejiandaaje kuhakikisha kwamba kesho kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 umakini unakuwa wa hali ya juu kwenye kuzuia mipira set pieces na mashambulizi mengine yatakayokuwa yanatokea kwenye lango letu?
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa watu wanakuadhibu. Kwa sisi tulifanya kosa na pia hata wapinzani kwa mchezo uliopita walifanya kosa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mazuri tuliyofanya na kuna mapungufu tulionyesha pia. Kwa hiyo kikubwa tumezingatia sana katika mazoezi kuweza kurekebisha yale makosa na kuweza kufanya yale mazuri tuliyofanya kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo kwa mazoezi tuliyofanya, maandalizi yetu kwa ujumla, tunaamini tutaweza kurekebisha makosa.
Wachezaji mmeichukuliaje kauli hii?
Na inawapa motisha gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza ni kitu cha kipekee sana kwa sisi wachezaji na mpira wetu, kwa mkuu wa nchi, rais wetu, mama yetu, kuwa anaonyesha kwa kiasi gani kuwa anasapoti vijana wake, anasapoti michezo katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru na kitu cha kumpongeza sana. Lakini kikubwa sisi tunachukulia kama motisha kuwa tunatakiwa tupambane, kuwa tunaona kweli kuwa uhitaji sio wa Simba kama Simba, bali uhitaji upo kwa nchi kwa ujumla. Kwa sisi sasa hivi ni mabalozi, tunawakilisha Simba lakini tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini hatutamwangusha, tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho.
Two last questions concerning the Champions League match, Simba Sports Club versus Raja Casablanca. Yes?
Yes, hongera kwa maandalizi.
Asante.
Lakini mwalimu amezungumzia miongoni mwa kitu ambacho mlifanikiwa kwenye mechi iliyopita, hasa kwenye second half. Mlitengeneza nafasi nyingi, pengine mlideserve hata kupata sare, lakini wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye ule mstari wa mbele. Kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita in terms kwenye mchezo ambao tutaenda kucheza kesho, preparation, maandalizi kwenye hilo, na hasa nyinyi wachezaji wakubwa wenye experience kama ambavyo amesema.
Kama nilivyosema, kwa maandalizi tushamaliza. Kuwa kuna mazuri tulifanya katika mchezo uliopita na makosa tulifanya. Kwa hiyo kikubwa tulivyorudi mazoezini tulikuwa tunajaribu kuboresha yale mazuri na kuweza kurekebisha yale makosa tuliyofanya. Kwa hiyo kikubwa tumeshamaliza mazoezi yetu na tumefanya maandalizi mazuri. Tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kufanya vizuri. Tutawakilisha Tanzania kwa ujumla vizuri.
One last question. One last question. Yes.
Bocco, mchezo uliopita dhidi ya Horoya mliruhusu goli kwa set pieces, na hii ilitokana na kukosa umakini kwenye kuzuia mipira. Mnakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wao wanaonekana na vimo vikubwa kulinganisha na ninyi. Kama wachezaji mmejiandaaje kuhakikisha kwamba kesho kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 umakini unakuwa wa hali ya juu kwenye kuzuia mipira set pieces na mashambulizi mengine yatakayokuwa yanatokea kwenye lango letu?
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa watu wanakuadhibu. Kwa sisi tulifanya kosa na pia hata wapinzani kwa mchezo uliopita walifanya kosa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mazuri tuliyofanya na kuna mapungufu tulionyesha pia. Kwa hiyo kikubwa tumezingatia sana katika mazoezi kuweza kurekebisha yale makosa na kuweza kufanya yale mazuri tuliyofanya kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo kwa mazoezi tuliyofanya, maandalizi yetu kwa ujumla, tunaamini tutaweza kurekebisha makosa.